Leo tuliokuwa nao nasema kubatilisha mashauri ya uharibifu au kutengua mashauri ya uharibifu. Msomaji naomba achukue maiki. Kubatilisha mashauri ya uharibifu au kutengua mashauri ya uharibifu. Shetani siku zote yeye huwa amepanga uharibifu. Hakuna siku ambayo shetani yeye ametulia. Kitabu kile cha Zaburi sura ile ya 64 na mstari wa pili, Biblia inasema jambo kubwa sana pale. 64 Zaburi mlango wa pili, Biblia inasema, utanificha mbali na shauri la siri la watendao mabaya, mbali na ghasia ya watu wafanyao maovu. Anasema utanificha mbali na shauri la siri. Sema shauri la siri.
La siri.
Zungumza na watu wananisikia vizuri. Shauri la nini?
La siri.
Sema shauri la siri. Utanificha mbali na shauri la siri la watenda mabaya, mbali na ghasia ya watu wafanyao maovu. Sema shauri la siri. Emtamka kwa kinywa, sema shauri la siri.
Shauri la siri.
Kuna mashauri ya siri ambayo mashauri hayo si rahisi kuyaona. Kuna watu wanafanya shauri ili kukuangusha, wakati wewe hujui kama kuna shauri linafanyika. Kuna shauri ambalo limeshafanyika, shauri la siri. Shauri hilo linapanga kukumaliza wewe. Shauri hilo linapanga kukuangusha. Kuna watu wana mashauri, wameshafanya shauri, wanataka kukuangusha wakati wewe hujui kama wanataka kukuangusha. Kitabu cha Methali sura ya 22 na ule mstari wa 12. Mithali 22 mstari wa 12, Biblia inasema, macho ya Bwana umhifadhi mwenye maarifa, bali uyapindua maneno ya mtu aini. Sema maneno ya mtu aini.
Maneno ya mtu.
Emtamka kama no, nimesoma mstari mwingine. Mithali 22:12. Pamoja na yale maneno ya mtu mwahini bado ni mashauri. Kwenye maneno ya mtu mwaini, sema maneno ya mtu mwaini.
Maneno ya mtu mwai.
Sema maarifa ya Bwana umuhifadhi mwenye maarifa. Macho ya Bwana umuhifadhi mwenye maarifa, bali uyapindua maneno ya mtu aini. Ni pale pale. Sema uyapindua maneno ya mtu aini.
Huyapindua maneno ya
Tamka kwa sauti, sema uyapindua maneno ya mtu aini.
Huyapindua maneno ya mtu haini.
Uyapindua maneno ya mtu aini. Mithali 15:26, Biblia inasema 15:26, Mithali inasema, mashauri mabaya ni chukizo kwa Bwana, bali maneno yapendezayo ni safi. Sema mashauri mabaya ni chukizo. Nilikuwa nakuonyesha kitu kinaitwa nini? Mashauri. Mashauri. Anasema mashauri. Kuna watu ambao tayari wana mashauri, ambao wanapanga mashauri wa kukuangamiza wakati wewe hujui. Zaburi sura ya pili. Zaburi sura ya pili. Zaburi sura ya pili. Zaburi sura ya pili. Mstari wa pili Na wa 5, Biblia inasema wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Mstari wa 3 unasema na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupia mbali nasi kamba zao. Yeye aketie mbinguni anacheka, Bwana anafanyia dhihaka. Ndipo utakaposema nao kwa hasira yake. Wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja nao. Haleluya. Umeona? Kumbe kuna watu wanajipanga katika ulimwengu wa roho. Kuna watu wanajipanga kwenye ulimwengu wa roho, wanafanya mashauri, sema mashauri.
Mashauri.
Wanashauriana kuona namna ya kuharibu hatima.
Amen.
Kuna watu wanashauriana wakati wewe hujui. Kuna watu wanashauriana, wanapanga mipango namna ya kukuangamiza, namna ya kukumaliza, namna ya kuua ndoto zako, namna ya kuua maisha yako wakati wewe hujui.
Amen. Ndio. Amen. Amina. Yes.
Wanafanya mashauri. Mwanzo 37. Mwanzo 37. Anayesoma Biblia hata hayupo. Mwanzo 37 mstari wa 18 mpaka mstari wa 19, Biblia inasemaje? Inasema ya kwamba wakamuona toka mbali na kabla hawajakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Sema wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wafanya shauri ili wamuue. Biblia inasema wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja, haya twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Sema fire.
Fire.
Hallelujah, glory.
Amen.
Tunaona habari za Yusufu. Wakati Yusufu wamepanga shauri la kumaliza, wanapanga shauri la kumua Yusufu. Walipomuona Yusufu kutoka mbali, wakaanza kufanya shauri, wakasema tumuue bwana ndoto,
Amen.
tumalize huyu bwana ndoto, tumuue huyu bwana ndoto, tuone. Wakafanya mashauri, wakasema tumuue, tuone atakuwaje, tuone hizo ndoto anazotaka zitakuwaje, tuone hizo ndoto zake anazopanga zitakuwaje, tumuue tuone maisha yake yatakuwaje, tumuue tuone hatima yake itakuwaje.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Kuna watu walipoona umeinuka, kuna watu walipoona umefanikiwa, tuna watu walipoona umepanda, wakaanza kufanya mashauri, wakasema tumuue tuone ndoto zake zitakuwaje.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Wakapanga shauri. Kuna watu wanakupangia shauri wakati wewe hujui, na wanaanza kuweka mipango, wanaweka mipango, wanajua kabisa huyu jamaa tuone hizi ndoto zitakuwaje, tumwangamize sasa hivi. Walipomuona Yusufu, Yusufu anainuka, Yusufu anaenda viwango vikubwa, wakaanza kuweka mipango, wakasema wacha tumuue, tuone ndoto zako zikoje. Watu wengi wanapuuzia maombi, watu wengi wanapuuzia maombi, wanaona vitu vya kawaida. Wakati ufalme wa giza umepanga kukumaliza wewe, uko busy na mambo yako. Wakati ufalme wa giza unapanga kuua maisha yako, watu hawajali kabisa, hawajali kabisa, na hawajali, wanaona kitu cha kawaida. Ndugu, omba. Wakati hujali, unaona kitu cha kawaida. Baba mmoja alinipigia simu, niko kwenye redio. Alinipigia simu, niko kwenye redio. Yuko huko Iduo, huko si kunaitwa Iduo. Akanipigia simu akasema, mtu wa Mungu, naomba uniambie, kuna changamoto naona iko kwenye nyumba yangu.
Na mimi nikaongea naye nikamwambia, sikiliza, mke wako yuko wapi? Akanipa simu, nikaongea na mwanamke. Mfano sio mzuri. Nikaongea na yule mwanamke, nikamwambia mwanamke, kuna ndoto mbaya unaota, na hizo mbaya unaota kabisa mpaka huko makaburini. Akasema ni kweli. Nikasema kuna ndoto uliwahi ota mpaka ukashtuka na ukamwambia mke na ukamwambia mume wako. Akasema mtu wa Mungu ni kweli. Nikamwambia ndoto hiyo ni mbaya, wanataka waue maisha yako. Hakikisha siku ya kesho, hakikisha umwambie mume wako akulete kanisani tukuombee, kwa sababu naona kuna mipango ya kukuua. Nikamwambia hivyo. Yule baba alikuja, nikamwambia. Yule baba alipoamka asubuhi kaendelea na mambo yake. Akasema manabii wa uongo achana nao. Tuendelee tu. Tuendelee tu. Ndugu yangu ameshangaa mama aliumwa kichwa ghafla, kukimkimbiza kumpeleka hospitali, hawajafika hospitalini kafa. Akaja hapa analia, baba uliongea na sisi kwenye redio na tulisikia, lakini tulikuwa busy. Sasa mke wangu juzi amekufa. Sasa nikamwambia nikusaidie nini sasa? Kaisha kufa tayari. Watu wanaona vitu vya kawaida kabisa. Yaani sijajua shetani kakufunga kwa namna gani usielewe kama kuna mashauri. Unajua ni nani ameshauriana kumaliza hatima yako? Watu wengi wanadharau, wanadharau, wanadharau maombi. Ndugu yangu, ifike mahali ingia kwenye maombi ya nguvu sana. Unapoona dalili fulani, anza kuangalia zile dalili sio za kawaida, anza kuingia kwenye maombi makubwa. Kuna watu wanaona ni kitu cha kawaida, hawana hata nguvu ya kuomba, hawana hata nguvu ya kwenda makanisani kuomba. Watu wamepunguza nguvu ya kuomba. Umeona? Tuna watu sasa hivi, tuna watu wa ajabu, hawapendi hata kuomba kabisa. Hawapendi hata kuomba. Wanaona ni kitu cha kawaida. Kumbe ufalme wa giza unapanga mashauri. Wakati mwingine unaweza kuweka shauri, unatamani hata kuja kanisani lakini usiweze kuja hata kanisani. Unatamani hata kuja kuomba lakini unashangaa nguvu ya kuja kanisani yenyewe haipo. Unaanza kuwaza, mimi mbona sina nguvu ya kwenda kanisani? Mbona nilikuwa na nguvu sana ya kwenda kanisani? Kumbe kuna mashauri katika ulimwengu wa roho wameshapanga huyu jamaa hata kuja ende kanisani mpaka tumpige tumuulie huku huku. Kila shauri lilopangwa juu yako tunalifyatua leo kwa jina la Yesu Kristo. Mwingine ananiangalia. Ndugu yangu, kama ujue watu wengi wanaona vitu vya kawaida. Walioona kawaida walipata mashida. Usifikiri ni vitu vyepesi. Ndugu yangu, usipuuze. Watu wengi wanapuuza. Walishapanga shauri la kukuangusha. Yusufu anapanga shauri. Yusufu kwani alikuwa anajua? Yusufu alikuwa hajui, lakini wanaweka shauri akasema Yusufu akifika lazima tumuue. Ni tu mdogo wake alisema, jamani tusimuue huyu mtu, tumuache. Watu siku hizi wamekuwa wazembe, wanaona tu vitu vya kawaida. Yaani hata maombi unaona ni kitu cha kawaida tu. Huna hata nguvu ile ya kuomba. Unaomba leo, kesho umeacha. Unaanza leo maombi, kesho kutwa umeacha. Unaanza maombi leo, kesho umeacha. Unaona ni kitu cha kawaida. Kwa nini uone kitu cha kawaida? Wewe umesharogwa. Paulo anawaambia Wagalatia, anasema enyi Wagalatia, aliyewaroga nani? Umerogwa pasipo kujua kama umerogwa. Na ukisharogwa maana yake ile kiu ya kuomba inafanyaje? Inakata. Huwezi kuomba. Huwezi kuomba kabisa. Na unashangaa kwa nini siwezi kuomba? Unashangaa kwa nini sina nguvu ya kuomba? Huwezi kuomba, huwezi kutoa sadaka, huwezi kwenda kanisani. Kumbe kuna shauri nyuma ya matatizo. Matatizo mengi watu wanaopata, kuna nyuma ya tatizo kuna shauri. Lakini mashauri mengi yakishafanyika, unaanza kupuuza. Unaanza kupuuzia. Kila kitu unakiona unafanyaje? Unapuuzia. Unaona vitu unapuuzia. Unaona vitu unapuuzia. Hata maombi unapuuzia. Ndugu, ondoka kwenye kupuuzia. Huwezi ukajua shetani anapanga nini kukuangusha. Kama waliweza kupanga, anaingiza kwenye mashauri wamwangushe mtumishi wa Mungu kabisa huyu Yusufu, wamwangushe na kwenye mashauri, na hawakufanikiwa kwa sababu Mungu alikuwa upande wake. Ni nani anapanga mashauri hakumalize? Kwenye kitabu cha Nehemia sura ya 4 na mstari wa 15. Nehemia 4:15. Ni nani anapanga mashauri akumalize?
Nehemia 4:15.
Inasema, kisha ikawa adui zetu waliposikia ya kuwa tumekwisha kupata habari na ya kuwa Mungu amelibatilisha shauri lao, ndipo sisi sote tukarudi ukutani.
Rudia tena, rudia tena. Tulipofanyaje?
Inasema, Kisha ikawa adui zetu waliposikia ya kuwa
Inasemaje? Kisha ikawa adui zetu waliposikia ya kuwa
tumekwisha kupata habari
tumekwisha kupata habari
na ya kuwa Mungu amelibatilisha shauri lao,
na ya kuwa Mungu amelibatilisha shauri lao,
ndipo sisi sote tukarudi ukutani, kila mtu kwa kazi yake
ndipo sisi sote tukarudi ukutani, kila mtu kwa kazi yake.
yake.
Oh, hallelujah, glory. Hawa ni wana wa Israeli walikuwa wanajenga ukuta. Adui akaingilia kati. Alipoingilia kati, Mungu ikabidi abatilishe mashauri ya waliokuwa wanataka wasijenge ukuta. Walipoingia, Mungu akaingilia kati, akabatilisha mashauri. Unamhitaji Mungu haingilie kati, habatilishe mashauri yao. My Jesus, mwingine hajanielewa ninachoongea. Unahitaji kumwomba Mungu. Wakati wanajenga ule ukuta, maadui walisimama. Nehemia akisimama kama mfalme, Mungu akasimama akabatilisha mashauri. Tunamhitaji Mungu abatilishe mashauri, kwa sababu kuna mashauri ya giza.
Amen. Amen.
Naomba Mungu abatilishe lile shauri, abatilishe hilo shauri.
Amen. Amina.
Kama kuna shauri la kukumaliza, Yesu alibatilisha kwa jina Yesu.
Yes. Amen.
Sema batilika.
Batilika.
Hallelujah, glory.
Amen.
Kitabu cha Ayubu sura ile ya 5 mstari wa 12 mpaka 15. Hai, nakupa pointi za kuomba. Unapoingia ndani, jifungie, anza kuomba, anza kubatilisha mashauri. Wakati mwingine hata mashauri huyajui, anza kuyabatilisha. Anza kuingia kwenye maombi makubwa, batilisha. Unaamka usiku, unaamka asubuhi, unabatilisha. Kwa sababu vita nyingine hujui imetoka wapi. Vita nyingine utajua umeponea wapi. Kwa kitabu cha Waamuzi sura ya 5 na mstari wa 12, Biblia inasema kitu cha ajabu. Yeye uyatangua mashauri ya wadanganyifu. Sema mashauri ya wadanganyifu.
Mashauri ya wadanganyifu.
Mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao. Oh my Jesus glory.
Amen.
Yeye wanasa wenye hekima katika hila ya wenyewe, na mashauri ya washupavu ya haribika kwa haraka. Anasema wao utupwa na giza wakati wa mchana, upapasa mchana vile vile kama usiku. Anasema lakini yeye huokoa na upanga na wa kinywa chake.
Amen.
Sema uyatangua mashauri yao.
Uyatengua mashauri yao.
Sema uyatangua mashauri yao.
Uyatangua mashauri yao.
Unamhitaji Yesu atengue mashauri.
Amen.
Mimi nikwambie kabisa. Unamhitaji Yesu atengue nini?
Mashauri.
Mashauri. Tunamhitaji Yesu. Bila kuyatengua ya mashauri, yakifika yatakuangamiza. Yakifika yatakumaliza. Ukianza kuona tu ni kawaida, yakifika yatakumaliza. Anasema Bwana huyatengua mashauri yao. Leo natamka kwa jina la Yesu, kila mashauri waliotuma kwa njazi yako, waliotuma kwa nyumba yako, waliotuma kwa nyumba yako, waliotuma kukuua, leo tunatengua kwa jina la Yesu.
Amina. Oh yes. Amen. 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 Amina.
Sema tenguka kwa jina la Yesu.
Yatenguke. Uka kwa jina la Yesu.
Sema fire.
Fire.
Sema natengua mashauri.
Natengua mashauri.
Sema natengua mashauri.
Natengua mashauri.
Jifunze kuomba maombi haya usiku kucha, kwa sababu kila siku shetani anafanya mashauri.
Amen.
Kila siku wako milimani, wako wapi wanaroga, wanajua jamaa tumemaliza. Wako wapi wanaroga maisha yako, wanajua tumemaliza. Wako wapi wanaua ndoto zako, wanajua tumekumaliza. Wako wapi? Mungu mwambie tengua. Kama kuna shauri lolote limepangwa juu yangu, shauri la kuniua, shauri la kunimaliza, Mungu litengue. Fanya maombi makubwa, utaona Mungu anavyokusaidia.
Kuna vitu vimepangwa vikupate wakati wewe hujui kama vimepangwa vikupate. Haujui. Watu wengi hawajui, ila unadharau, unaona kawaida. Tengua, ingia kwenye maombi makubwa, tengua mashauri. Kipindi utakapotengua mashauri ndipo utakapoona Yesu anakusaidia. Kwenye kitabu kile cha Zaburi 33 mstari wa 10 mpaka mstari wa 11. Zaburi 33 mstari wa 10 mpaka mstari wa 11. Biblia inasema, Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa. Unaona, huyatangua makusudi ya watu. Hey. Oh, mstari wa 11 anasema shauri la Bwana litasimama milele. Anasema makusudi ya moyo wake nzima vizazi na vizazi. My Jesus. Anasema Bwana huyabatilisha mashauri ya nini? Ya mataifa. Kumbe tunaye Mungu abatilishaye nini? Mashauri. Tunaye Mungu anayeweza kubatilisha mashauri. Lazima muite Mungu. Mungu anaweza kubatilisha mashauri. Mwambie Mungu, kuna shauri gani limepangwa kwangu? Kuna shauri gani la uharibifu limepangwa? Kuna shauri gani la kuniangusha limepangwa? Kuna shauri gani la kuniharibu limepangwa? Kuna shauri gani la kuua maisha yangu limepangwa? Nani ameweka shauri? Unaingia kwenye maombi makubwa kabisa. Unaanza kuomba, unaambia Mungu, naomba kama kuna shauri lolote ambalo limepangwa, mimi hata silijui. Yesu, naomba uhusike. Yesu, naomba uhusike. Mwambie Yesu, naomba uhusike. Uhusike. Shughulika nao. Tengua mashauri yao yote, yatengue. Kadri unavyozama kuingia kwenye maombi makubwa, ndivyo wewe na uhakika Mungu anaenda kusaidia. Hizi nakupa pointi za msingi sana za kuomba, na utashangaa Mungu anavyoenda kukusaidia. Kuna vitu vimepangwa vimalize hatima yako, wewe hujui na uelewi kabisa. Ujue Wakristo wengi ni mbumbumbu, hawaelewi kabisa. Yaani wanaenda tu ili mradi wanaenda. Hujui hata maandiko ya kusimamia unapoomba. Unapoomba anza kusimamia maandiko, anza kumwambia Mungu, natengua, imeandikwa, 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 natengua. Uame kuwa mtu wa kawaida, anza kuwa mtu wa maombi. Kuna watu legelege hawajui hata kuomba. Tengua mashauri. Kuna mashauri umewekewa mbele, huyajui. Mwingine umetumiwa ajali iko mbele pale, hujajua kama ajali ipo. Kama hujatengua nini kinatokea? Wakati wanaloga kwa sababu hawakuagi. Wakiendaga kuloga wanakuaga. Niulize mzee, wanakuagaga? Haleluya, wanaaga. Wanakuambia kesho tunakuroga. Wanakuambia kesho ndio siku ya kukuzika. Wanakuambia. Wanakueleza kwamba kesho ndio siku ya kukuua. Utashangaa wameenda kuchoma sindano, anasema jamaa huyu tumemmaliza. Naomba nimalizie andiko hili. Isaya sura ya 8. Isaiah chapter 8. Isaya sura ya 8. Mstari ule wa 9 na mstari wa 10. Biblia inasemaje? Isaya sura 8 mstari wa 9 na mstari wa 10, Biblia inasema
Fanyeni ghasia enyi kabila za watu, nanyi mtavunjwa vipande vipande. Tegeni masikio ninyi nyote wa nchi zilizo mbali, jikazeni viuno nanyi mtavunjwa vipande vipande. Fanyeni shauri pamoja, nalo litabatilika.
Pigie Yesu makofi.
Amen.
Fanyeni nini?
Fanyeni shauri pamoja.
Fanyeni shauri.
Shauri pamoja, nalo litabatilika.
Nalo litafanyaje?
Litabatilika.
Litabatilika.
Amen.
Oh. Semeni nini? Semeni neno, lakini halitafanyaje?
Lakini halitasimama.
Lakini halitasimama, kwa maana Mungu yuko pamoja nasi. Mpigie Yesu makofi.
Amen.
Hallelujah, glory.
Amina.
Hayo mashauri yetu aliyopanga hayatapata habari hapa kwa jina Yesu.
Amen.
Hayatapata maisha yako kwa jina Yesu. Kila shauri lililopangwa tunalibatilisha kwa jina Yesu.
Amen.
Anasema fanyeni shauri, lakini nafanyaje? Nalibatilisha. Ngoja nikwambie. Sema fanyeni. Sema tena fanyeni. Nalo litafanyaje?
Litabatilika. Nataka nikwambie kitu. Nataka nikwambie kitu. Usifikiri ufalme wa giza hautafanya mashauri, utafanya tu. Utafanya tu. Wataloga tu. Wataua tu. Lakini waambie fanyeni. Mkimaliza kufanya mimi nabatilisha kwa jina la Yesu. Usifikiri kwenye ukoo wenu wametulia. Wanakuangalia tu wanasema oh, umebarikiwa sana. Usifikiri hivyo. Wanakupangia shauri. Haleluya. Lakini utawazuia wewe kufanya. Kazi ulionayo wewe ni kufanyaje? Ni ya kutengua au kubatilisha nini? Mashauri. Kama una maombi ya namna hii ya kuwa unabatilisha mashauri, una maombi ya kuwa unabatilisha mashauri, utakuwa unapigana mashambulizi ya kila siku ambayo hayafanyiji, hayaishi. Kwa sababu unapoamka, kitu cha kwanza anza kuomba, anza kuvunja, vunja vitu vya usiku vile. Kila mashauri yamefanyika usiku yabatilishe kwanza. Batilisha mipango yao, batilisha nguvu zao, vunja mashauri yao, haribu mashauri yao, vunja mashauri yao ambao unajua ambao ufanyiji hujui. Sisi ni watu wa maombi. Sisi ni chakula, yani sisi chakula chetu ni maombi, sio ubwabwa na biskuti, ni maombi. Ukikosa maombi manake injini hiyo tayari imefanyaje? Imeshafeli, imeshanoki. Muulize mwenzio, injini yako imenoki au iko sawa? Kuna watu mko hapa injini zenu zilishanoki. Wengine mnanisikiliza sasa hivi hapa kwa njia ya TV na kwa njia ya mtandao. Injini zenu zilishanoki. Muulize mwenzio, injini yako imeshanoki. Maana mafuta una. Haleluya. Biblia inasema wale wanawali, si ndio? Sema wanawali. Kuna wengine walikuwa na nini? Na mafuta, waliweka mafuta yakafanyaje? Walikuwa na mafuta kabisa wamejaza. Si ndio? Watano, wengine watano walikuwa, Biblia inasema wapumbavu. Sema wapumbavu. Wenyewe hata mafuta hawana. Wanasema bwana harusi mbona atakuja tu, yakiisha tutaenda kuweka. Wewe acha ujinga. Lazima uwe na mafuta ya kufanyaje? Ya kutosha. Mafuta ya kutosha kupigana vita. Vita inapoinuka saa hiyo tayari umeshaitonga. Nguvu inapoinuka kushambulia saa hiyo umeshaishambulia. Wachawi wanapoinuka kupiga tayari wewe umeshamaliza. Lakini watu wengi hapa mafuta yalishaisha. Hamna hata mafuta. Unatembelea choki. Sema he. Unatembelea nini? Choki. Pikipiki ikiisha mafuta kuna kitu kinawashwa, inasema choki, inakuwa inaenda hivi. Ili mradi ufike. Muulize mwenze, una mafuta unatembelea choki? Muulize huyo mume wako ana mafuta anatembelea choki. Sio kama unatembelea choki ukajua una mafuta. Mafuta alishaisha. Kama una mafuta, ndugu yangu, unatembelea choki, wewe tunakuhesabu muda wote tunakuzika. Una mafuta? Ha? Una mafuta. Kama una mafuta, sahau kupata matokeo. Sema he. Muulize mwenzo, una mafuta wewe? Mafuta unayo au unatembelea choki? Wameshakuroga, wameshakumaliza. Sasa hivi mpaka wameshakumaliza tayari. Ndio ukome kwa sababu uombi. Sema he. Haleluya. Usitembelee choki. Kuna vitu unatakiwa kuomba kabla. Kuna somo nilikuwa nafundisha mchana kwenye mtandao. Somo lile linasema hivi. Nilikuwa nafundisha somo zuri sana kwenye mtandao. Nilikuwa nafundisha somo nasema hivi, makosa 7 ambayo watu wanafanya, makosa 7 ambayo watu wanafanya kwenye maombi, makosa 7. Nimefundisha makosa mengi kidogo. Makosa 7. Kuna makosa 7 ambayo watu wanaomba maombi yasiyokuwa na matokeo. Nimefundisha hiyo somo. Makosa 7 ambayo watu wanafanya, wanaomba lakini hakuna nini? Hakuna matokeo. Kosa la kwanza nikasema unaomba lakini huna toba, huwezi kupata matokeo.
Kosa la pili nikasema unaomba lakini hutoi sadaka, huwezi kupata matokeo. Kosa la tatu nikasema unaomba lakini una imani, huwezi kupata matokeo. Kosa la nne nikamwambia unaomba lakini una mwendelezo. Una mwendelezo. Yaani unaomba leo, kesho unaacha. Unaomba kesho, kesho unaacha. Kama ukiwa una mwendelezo wa maombi, yani unaomba, kuna watu wanaomba maombi yanaitwa maombi ya dharura. Sema maombi ya dharura. Yaani anaomba siku akitingwa, siku akiwa na kichomi ndiye anakuja kanisani. Kichomi kikiisha, kanisa hawezi kuwa. Sema anaomba siku akipata kichomi. Anaomba siku akipata deni. Yaani anaomba. Mbona watu hamtaki? Hamtaki ama kosa saba, hamtaki. Hamtaki yasikiliza, Siku akibana na kichomi tu asubuhi saa 12 utamkuta huko madhabahuni anasema haleluya. Ukimwona anasema haleluya ujue tayari huyu jamaa ana kichomi. Yaani huyo ujue kichomi kimefanyaje? Ukimkuta namshukuru Mungu amenipa neema na leo nimeamkia hapa. Sio kama kaamkia hapa. Kilichofanya amkie hapo ni nini? Kichomi. Umeelewa? Yaani nakwambia, yani ndoto nililota usiku wa leo naona nimeona nije. Huyo hapa hamna kitu. Huyo hamna kitu. Huyo ni mpumbavu tu kama wapumbavu. Wale wana wale wapumbavu. Wao ni wapumbavu tu, hamna kitu. Haleluya. Haya makosa makubwa sana. Kosa la tano, Unaomba lakini una nguvu ya Roho Mtakatifu. Biblia inasema Roho Mtakatifu utuombea kwa kuugua kusiko tamkika. Sasa wewe unaomba, unaanza, Baba katika jina la Yesu, asante umenitendea. Na miayo. Asante. Ishapiga na miayo. Sasa wewe ni mwombaji. Oh, ukianza kuomba, Baba katika jina la Yesu. Hivi nilikuwa naomba ni asante Yesu. Asante Yesu. Na kukanyaga Yesu. Kumbe nimemkanyaga Yesu na kukanyaga shetani. Nimekosea. Naomba msamaha Yesu. Nimekukosea, nimekushakukanyaga tayari. Na kukanyaga Yesu. Kumbe unaomba, kumbe si ulikuwa umelala bwana. Na kukanyaga Yesu. Kumbe nilikuwa natakiwa nimkanyage shetani. Kanyaga shetani. Sawa, hapo sawa. Unaanza tena, unarudi kwenye asante Yesu, naomba unisamee maana nimekukanyaga sana. Nilikuwa na mpango wa kukanyaga shetani, sasa nisamee Yesu, oh, Yesu. Yesu, Yesu. Umenisamee sasa. Na kukanyaga shetani, maana na kukanyaga Yesu tena. Hii ndio maombi ya wapendwa. Maombi ya wapendwa. Ziko siri nyingi sana. Kuna siri moja tunasema kuomba bila toba. Sema kuomba bila toba. Sema kuomba bila toba. Au nimeisema hiyo? Nimeisema? Kuomba bila toba, si ndio? Nimerudia. Basi nimerudia kwa bahati nzuri. Kuomba bila toba. Nimezungumza sana pale. Kuomba bila toba. Anasema asikii maombi ya watu nini? Asikii maombi ya wenye dhambi. Yaani Mungu asikii, kwake ni kelele. Unajipigia tu kelele. Wewe acha kujipigia kelele. Nimekutajia ngapi zingine? Basi natosha. Ziko nyingi. Niingia kwenye YouTube pale kwenye Prophet Thadeo. Ingia pale. Kama una simu ya mtandao basi una bahati mbaya. Hizo zinakutosha kwa leo. Sema fire. Hatari. Unaomba bila kupata. Nyingine kuomba kwa mapenzi yako. Yaani hauombi, unaomba nje ya mapenzi ya Mungu. Sema nje ya mapenzi. Sema nje ya mapenzi ya Mungu. Kuomba nje ya nini? Ya mapenzi ya Mungu. Naleta ufafanuzi mkubwa sana. Kuomba nje ya mapenzi ya Mungu. Unaomba sawa, lakini maombi yako yako ndani ya mapenzi ya Mungu au yako nje? Haleluya. Anasema mnaomba vibaya hampati, kwa sababu mnaomba kwa ajili ya mahitaji yenu wenyewe. Sasa Mungu atakupa sasa. Mungu anampa mtu ambaye yeye anamwambia Mungu, ana agano kwamba Mungu, naomba ukinipa na mimi nifanyeje? Ukiniwezesha hivi na mimi nita.
Nitafanya kazi yako. Sawa? Ukiniwezesha Bwana Yesu nikapata kazi, kazi hii nitaitoa itakutumikia. Sema haleluya. Ameshaelewa hajaelewa? Sema kubatilisha mashauri. Usibatilishe mashauri wakati umelala na kutengua shetani na kutengua Yesu. Tamtengua Yesu bure. Na akimaliza kutengua anajua na amekutengua, kwa mnatenguana. Sema fire. Uko tayari kuomba? Nani uko tayari kuomba? Nani uko tayari kuomba? Nani uko tayari kuomba? Who is ready? Uko ready? Huyo mwingine ameanza kupiga miayo. Sasa anaanza kupiga miayo. Hata kuomba tuna maombi ya lisali zima. Ya maombi ya lisali zima hapa. Tengua mashauri. Sema natengua mashauri. Sema natengua mashauri. Kuna watu wameshakuwekea mashauri na wewe ufanyiji ujui. Simama kwa miguu yako. Huyu anapiga miayo sasa hivi. Sasa unapiga miayo sasa hivi wewe ndugu yangu. Hujui kama ameandaa kukuzika. Ha? Ameandaa kukuzika. Oh, yani unafahamu mchezo nini? Lazima ugeuke uwe mtu mwingine. Sasa hivi tunaendesha maombi makubwa sana. Lazima Mungu abadilishe. Kama kuna nguvu yote inafanya kazi, lazima uishambulie hiyo nguvu. Sema haleluya. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote,
Zote,
wa kuabudiwa,
wa kuabudiwa,
wa kuheshimiwa ni wewe
Mungu,
Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu,
wastahili heshima zote,
zote,
wa kuabudiwa,
wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu,
yes, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu mwenye nguvu.
Mungu mwenye nguvu
Fungua kinywa chako unapomwabudu Mungu. Oh,
zote,
Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, wastahili
wastahili heshima zote,
zote,
kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana, kila siku.
kila siku,
Funika macho yako unapomwabudu Mungu.
kila saa, umwaminifu Bwana,
Tunamuita Roho Mtakatifu kwa njia ya kumwabudu Mungu. Amini wa kila siku,
kila siku,
kila saa, umwaminifu wa kila siku, yes,
Bwana, kila siku,
kila saa, umwaminifu
Bwana,
kila siku,
kila siku,
kila saa, umwaminifu wa Mimi nipungue, wewe uongezeke. Tena tena. Mimi nipungue, my Jesus, wewe uongezeke. Mwambie tena Bwana, mimi nipungue. Mimi nipungue, my Jesus, wewe uongezeke. Uongezeke Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mwambie tena, mimi nipungue. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mwambie tena, nipungue. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Sema, e Roho Mtakatifu, niko mbele zako katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, niko mbele zako Katika jina la Yesu.
E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, jioni ya leo nimesogea mbele zako, ninaomba Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anijilie kwa nguvu, anijilie kwa nguvu, nipe nguvu ya kipekee, nguvu ya kuomba kwa jina la Yesu.
E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, jioni ya leo nimesogea mbele zako, ninaomba Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anijilie kwa nguvu, anijilie kwa nguvu, nipe nguvu ya kipekee, nguvu ya kuomba kwa jina la Yesu, nijilie Bwana Yesu, Roho Mtakatifu, nijilie kwa nguvu kwa jina la Yesu.
Nijilie Bwana Yesu, Roho Mtakatifu nijilie kwa nguvu kwa jina la Yesu. Anza kutamka, anza kuomba mbele za Bwana. Mwambie Roho Mtakatifu, shikarabatorobosa mandarabakuribashaka mandarabakuriabashenderebeseke rikarababasandarabasandarabaseke.
Nijilie, nijilie Bwana, nijilie Mfalme.
Fungua kinywa chako, omba nguvu ya Roho Mtakatifu. Tamka mbele za Bwana, muombe Roho Mtakatifu aingie ndani yako akutie nguvu unapoenda kuomba maombi ya makubwa. Rikarabasandaraboshanda mandarabakuria baseke rikarababasandaraboshaka. Roho Mtakatifu, tuko mbele zako. Sika ya mandaribisheke. Tunaomba nguvu zako Yesu, tunaomba nguvu zako Yesu. Rika mandarabosatata rika yatarabashaka. Omba nguvu ya Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, nitie nguvu Yesu Kristo.
Nitie nguvu Roho Mtakatifu, niongeze nguvu Roho Mtakatifu, niongeze nguvu ya kuomba, niongeze nguvu ya kuomba. Rika raba baba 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 baba. Yes, fungua kinywa chako, fungua moyo wako, paza sauti mbele za Bwana. Mwambie Roho Mtakatifu, karibu, nitie nguvu na kuhitaji Baba yangu. Sina Mungu mwingine, ni wewe tu peke yako. Yesu, nitie nguvu. Roho Mtakatifu, nitie nguvu, nitie nguvu Bwana. Wanaopigana na mimi ni wengi, wanaotaka kuniangusha ni wengi, wanaoshambulia hatima yangu ni wengi. Niongeze nguvu Yesu. Rika rababa sanda rababa baba baba. Fungua kinywa chako unapoomba, unaongeza nguvu, unatamka mbele za Bwana. Jiachilie kabisa, zama kabisa mbele za Bwana. Unataka Mungu afanye jambo, unafuatilia maombi haya. Rikantara baba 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 ramanda rabobo shekere sekererere rikaraba baba baba. Omba Mungu akupe nguvu. Speak in the name of Jesus. Rikandara baba sente ikababa sekerere rikara baba baba baba. Mama omba, msiro Mtakatifu akuongeze nguvu. Rikaraba shandara baba baba baba. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, omba. Fungua moyo wako, omba. Fungua roho yako, omba. Mwambie Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, nitie nguvu, mwenyewe siwezi. Siwezi kuomba, Yesu niongezee nguvu. Siwezi kuomba, Yesu nitie nguvu. Rikaraba santa raba baba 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 baba. Imo nguvu ndani ya kuomba, imo nguvu ndani ya kusi, nguvu ya Mungu ingie ndani yako. Randa raba sakaraba shanda. Fungua kinywa chako, jiachilie mbele za Bwana. Unaomba rehema mbele za Bwana, unaomba nguvu ya Mungu mbele za Bwana. Iko neema Mungu anaingiza ndani yako. Yes, iko neema Mungu anaingiza ndani yako. Ziko rehema Mungu anaingiza ndani yako. Manari ketere setete shababa sinterere rikarababa baba baba. Mwambie Yesu nijaze nguvu, hakujaze nguvu. Rinde senterere serere ratataranda ruturuseke yamamandere senterere ratata rokotorushanda ratarababa. Zama unapomba maombi, zama unapomba maombi, msi Roho Mtakatifu akupe nguvu, msi Roho Mtakatifu akujaze nguvu, akupe nguvu mpya. Ratatarana rete yekebebe seterere shekere senterere retete retara riakakayanda inda emekete iya santa yako omo senteke yekere sente yete amakayanta ratete sete ikababa manda ibobo rababa setete anda ikorose maikakai enere tete keke ikababa maikababa sete. Unapoomba umejiachilia mbele za Bwana, ndipo utaona Mungu anaingilia kati. Unapoomba umejiachilia mbele za Bwana, ndipo Mungu anakufunulia maadui. Unapoomba umejiachilia mbele za Bwana, ndipo Mungu anapokufungua fahamu zako, ndipo Mungu anapofungua akili yako, ndipo Mungu anapokuonyesha maadui wako wapi. Wewe jiachilie tu mbele za Bwana. Ritata ikababasa mayatis ashi ikara tete setete ekere senterere rantata ratata rita tere tere setete. Unapoingia ndani, kuna vitu Mungu anaanza kukufunulia katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu unaanza kuviona in the name of the Spirit, in the mighty name of Jesus. Mwite Yesu, mwite Yesu, mwambie Yesu nisaidie. Anza kumwita Yesu, fungua kinywa chako, mwite Yesu. Sata rata rata sata makaye kekeshete. Tunakuita Yesu, Baba yetu, tunakuita, hatuna Mungu mwingine, ni wewe tu tunakuita Yesu Kristo, Yesu Kristo. Rikatatata.
Wewe ni mtetezi wetu, wewe ni mpiganaji wetu, wewe ni mshindi wetu. Hatuna Mungu mwingine. Baba, tunakuita, tunakuita Baba, tunakuita Baba. Hatuna Mungu mwingine, tunamuita Yesu. Ratatatatata mantatatatata rata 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 tenarika teterete rata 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 rababa sete rete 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 ranta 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 narika tata rotata apai katete rete yete shibaba shantarata toroto mantere kete resekete. Speak, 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 speak. Amakayata ikababa imansianta rantaratoto zete yekebaba siaba manshikayanto rikayantara shontoro ratatatata. Ng'ang'ana unamuita Yesu, mng'ang'anie Yesu, mng'ang'anie Yesu, mng'ang'anie Yesu. Utaona nguvu za Yesu zinakuja juu yako popote unapofuatilia maombi haya, unapoomba maombi haya, unapoomba maombi haya, omba, muite Yesu. Kuna jambo Yesu anaingiza ndani yako. Yesu ndio msaada, hakuna mwingine wa kukusaidia, ni Yesu pekee. Ratatatata hakayantaiko imandeika imashintayatu rotataikayantai seterere shanta amakoria mashintarara rate te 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 te. Zama, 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 zama zaidi, zama zaidi, zama zaidi, zama zaidi. Hapakayatata amandaika hepeyetesi ratatatata ratata retete diantasoto yopokoroboshete rantatata yetarikate. Omba msaada, omba msaada, omba malaika msaada, omba malaika msaada, malaika msaada, malaika msaada. Ratatarapokorabashi ikabababababa. Malaika ndio kukusaidia kupigana vita yako, hakuna mwingine wa kukusaidia. Yuko Mikaeli asimame kukusaidia, yuko Mikaeli asimame kukusaidia. Ratatatata, alimsaidia Danieli, na wewe anaweza kusaidia sasa, na wewe anaweza kusaidia leo. Ranta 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 mandere kere sheterere seterere ratata ratatata rapare ketere shete yakababa shenterere ratatatatata amakora shenterere rantaramandari yakababa baba shaba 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 materere. Malaika wa vita, omba ukizama kabisa. Hao ni malaika wa vita, wanaitwa malaika msaada, ndio wanasimama kukusaidia. Ratatatata yamanda reketete rapapapa rakota yantarekere sheterere siabakatarantarababa. Malaika msaada, malaika msaada. Omba malaika wanakuja kusaidia, wanakuja kusaidia watoto wako, wanakuja kusaidia nyumba yako. Yatasa matetetetete. Zama, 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 zama. Ita malaika, ita malaika, ita malaika, ita malaika. Wako malaika msaada, wako malaika wako tayari kukusaidia, wako malaika. Omba ukiwa umezama ndani, zama ndani, kwa sababu ninaona kuna maombi yako yanaweza kuleta matokeo leo. Maombi yako yanaweza kuleta matokeo leo. Today, today, today. Ita malaika msaada, zama, ingia ndani, ingia ndani, ingia ndani, ingia ndani, ingia ndani. Mandaika, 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 ramanda rekete, manda kuria bashika, rapakora mandase, yamanda kuria bash, shakababa, ikaramanda rekete, zama, Zama, endelea kuita malaika. Kuna watu wataona malaika wanashuka kuwasaidia. Kuna watu wataona malaika wanashuka kuwashika mkono. Ramando robo shakarababa ya kamandas manda korebe shekerere retetereketerere mando robo shantararara rapakori bashekete. Malaika, malaika, malaika msaada, malaika kunisaidia, malaika kupigana vita yangu, malaika wa kuondoa wabaya, malaika wa kuondoa watesi, malaika wa kuua madhabahu za miungu, malaika wa kushambulia waliobeba hatima yangu, malaika wa kuniletea, malaika wa kuniletea, kunitoa mahali walikoniweka. Yekerese te. Ongeza, ongeza, ongeza. Shimande keria rantataramanta yakatarakotutu mantukurebekete shabababababa mantakarebekete. Naona mama unaanza kupokea nguvu. Ninaona baba anaanza kupokea nguvu. Makoria mandeke yakakakashata rantatatatata amakoriba mamakoria rate yaka obo shememe mantia kaya ramako sheketete ikabababa rata yakoshi manteke ikaya katata latere shekete mantererere. Ni wapi ulikofungwa? Ni wapi ulikofungwa? Manderebo shaka. Malaika wakutoe, wakutoe kwenye fungo kia hatima, waliofunga hatima yako leo. Tamka mbele za Bwana. Ninaona malaika wameshashuka, wako hapa. Yakata satata manegere shekete shababababababababa. Yes, yes. Omba zama, omba zama, omba zama. Makeyates. Yes, omba zama. Kuna nguvu ya Mungu ninaiona. Kuna nguvu ya Mungu naiona. Kuna nguvu ya Mungu naiona. Maya katesi paraba katata. Unaona unaanza kujaa nguvu ya Mungu. Unayefuatilia maombi haya, unaona unaanza kupokea nguvu. Unaona kuna nguvu inaanza kuingia ndani yako. Hama kabisa. Makatatatata. Yes, nguvu ya Mungu ni kubwa. Watu wanaanza kupokea nguvu. Rapapapapa. Popote ulipo, anza kupokea nguvu. Mashakata. Yes. Yes. Wale walio kwenye maombi mazito na wameshaona nguvu ya Mungu sasa inaingia ndani yao. Yes. Unaona nguvu ya Mungu inaingia ndani yao. Wale ambao wako serious wameshaanza kusikia nguvu ya Mungu inazama ndani yao. Wengine wameshaanza kuona ni wapi walikowekewa mashauri. Wengine wameshaanza kuona vita kwenye ulimwengu wa roho. Wengine wameshaanza kuona ni wapi walikofungwa. Wengine wameshaanza kuona nguvu ya Mungu inawaelekeza waombe nini sasa hivi. Shatatatatata. Wengine macho yao yanaanza kufunguka. Macho yao yanaanza kufunguka. Wengine macho yao yanaanza kufunguka. Wanaanza kuona kwenye ulimwengu wa roho kuna mashauri yanayofanyika kwenye ulimwengu wa roho. Shiba katatatata ratatatatata. Yes, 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 yes. Ndio, umeshaanza kuona mashauri. Ni mashauri gani wametuma? Wanataka kuua hatima yako, wanataka kuua watoto wako, wanataka kuua ndoa yako. Kuna mashauri watu wamepanga, wakasema mwaka huu hautazaa, hautaolewa. Anza kutengua mashauri kwenye ulimwengu wa roho. Anza kutengua mashauri kwenye ulimwengu wa roho. Ratatatatata. Vunja kabisa mashauri yao. Mandakarabashakata. Yakabababababababa. Unapoomba omba kwa kumaanisha, kuna kitu kinatokea kwenye ulimwengu wa roho. Wako malaika wameshuka kusaidia. Iko nguvu ya Mungu imeshuka kusaidia. Iko neema imeshuka kusaidia. We speak by the name of Jesus. Tunaharibu hiyo nguvu. Mashauri yao tunayabatilisha. Nenda batilisha mashauri.
We speak by the name of Jesus. Nabatilisha hilo shauri ambalo litamka kama utazaa watoto. Nabatilisha hilo shauri iliyotamka kwamba hautafanikiwa. Nabatilisha hilo shauri, shauri la mauti. Batilisha shauri la mauti, shauri la magonjwa, libatilisha sahihi. Shabakatatatatata. Tamka, omba. Yes, yes, batilisha mashauri yao. My Jesus, my glory. Kuna shauri lao linabatilika, kuna shauri linabatilika, kuna shauri linabatilika. Yakatatatatata. Huo ugonjwa ulioweka ndani yako sio kwako. Huo ugonjwa uliokuweka sio kwako. Anza kuomba sasa hivi, batilisha, batilisha hiyo shauri. Yakababababababa. Kwa mamlaka niliyopewa nabatilisha hilo shauri kama nabii wa Bwana. I speak by the name of Jesus. Ratatatata. Nabatilisha mashauri yao, mashauri yao leo. Shapakatatata. Roho ya mauti waliotuma, hiyo mauti waliotuma, hiyo kifo wametuma, wamesema wataua maisha yako, wamesema wataua ndoto zako, wamesema watakuzika mwaka huu. Kila shauri tunalibatilisha. Shauri la ajali walilopanga likupate, today we speak by the name of Jesus. Tunatengua ya mashauri. Ramakatata, ramakatatata. Omba kwa nguvu, batilisha shauri. Yes, ni ajali gani imepangwa huipate njiani? Rapakatatata. Tengua mashauri juu ya vizazi vyako, juu ya watoto wako. My Jesus, omba ukizama, omba kwa nguvu. Paya katatatata, paya katatatata, ratata, ratatatata, ratatatatata, ratatatatata. Yes, yes, yes. Fyeka unazopanga, unazopanga, piga kabisa. Mashakatatata, pasua hilo shauri lao, shauri la uharibifu. Popote ulipo, una mapanga kwenye mikono yako, una malaika wameweka mapanga kwenye mikono yako. Fyeka maya katatata, fyeka sheketetetetete, rapakata ratatatata, fyeka. My Jesus, my Jesus. Rikatatatata. My Jesus, my Jesus. Omba maombi makubwa, usiombe maombi madogo. Fyeka. Wamekaa nje ya panda, wamepanga wakumalize, wamekaa kichawi, wamepanga kishirikina, wamepanga wewe maisha yako. Leo shiketetete rababababababa, fyeka. My Jesus. Ratatatata. My Jesus, fyeka. Huwa kila yeyote aliyekaa mbele, aliyekaa mbele anataka kuua mashauri yako. Nani ametamka juu ya watoto wako? Nani anataka kuua watoto wako? Kuna watu wameshapanga, wako na mbinu wafyeke watoto wako. Taja majina ya watoto wako, fyeka wachawi waliopanga walete hatima ya uharibifu, hatima ya uharibifu kwa watoto wako. Kila shauri ya uharibifu tunalitengua, tengua. Shakatatatata. Ombaji, ongeza nguvu, ongeza nguvu, ongeza nguvu. Wameweka shauri gani? Wameweka shauri gani? Wawaue kwa magonjwa, wawaue kwa magonjwa. Leo kila magonjwa yote yaliyotuma kwenye familia, yes, kansa, kisukari, pressure, pumu, kwa damu ya Yesu leo tunafyeka. Shabababababa, pasua reketeterebebebebebebebe. Acha uzembe unapoomba maombi haya ya kubatilisha mashauri. Hujui wameshauriana nini, wameshauriana nini. Ya tatatatata. Kila shauri lolote kwenye madhabahu hii, kwenye kanisa hili, tunatangaza kwa jina la Yesu, shauri lolote la uharibifu juu ya kazi ya Mungu, juu ya kazi ya Mungu. Nani ameleta mashauri? Nani ameshauriana? Shabababababa, fyeka. My Jesus, ongeza nguvu na pomba, ongeza nguvu na pomba. Namuona Yesu akishuka sasa hivi. Naona upanga ukishuka, upanga ukishuka, kata hiyo joka. Shabababababa, Huyo joka wa mizimu, huyo joka wa kwenu, rapakatatata, huyo joka wa kwenu anayeua vizazi, huyo joka wa kwenu. Unaona watu wanaanza kuona majoka, haya majoka ya ukoo wenu, haya majoka ya ukoo wenu, fyeka, fyeka, riamakatatatata, fyeka, shakatatatata. Hilo joka la babu yako, joka la bibi yako limetumwa nyumbani kwenu, una hata naliona wakati wa usiku. Leo unaona watu wanavyofunguliwa, unaona watu wanavyofunguliwa, unaona watu wanavyofunguliwa. Shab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 a, fyeka kabisa. Yeketetetetetete. Yes, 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 yes. Ratatatatata. Hiyo mizimu ya kwenu, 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 omba, fyeka hiyo shauri iliyopangwa na mizimu ya kwenu, hilo shauri iliyopangwa na mizimu ya kwenu leo, fyeka, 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 fyeka. Ratatatatata, ratatatatata, shakabababababa. Tunafyeka mizimu ya kwenu, hiyo mizimu ya uharibifu, hiyo mizimu ya uharibifu inaoa ndoa, inashauriana kuwa ndoa, inashauriana kuwa ndoa. Shabababababababa, ratatatatata. Unaona, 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 unaona hilo shauri, unaona hilo shauri, unaona hilo shauri. Ramakatatata, shabababababababa. Ongeza nguvu na kuomba, acha kuomba kawaida, acha kuomba kawaida. Shababababababa, ratatatata, ratatatata, shabakarama karama karama, ria pa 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 pa, yeketetetete. We mama ongeza maombi, we baba ongeza maombi. Kuna watu wamepanga shauri waue hiyo mimba, waue hiyo mimba, waue hiyo mimba, waue mimba yako, waue mimba yako. Hilo shauri leo nabatilisha, batilisha mama, omba kwa nguvu zote. Ratatatatata. Waliosema utazaa sasa wanafuatilia watoto wako leo. Yes, ongeza nguvu na pomba. Usiombe maombi ya kawaida, omba maombi, batilisha, batilisha shauri lao, shauri la uharibifu. Biblia inasema mwivi aje ila aibe, havunje, haribu, lakini Kristo alikuja tuwe na uzima, tena tuwe nao tele. Leo shabababababababa, shabababababababa, ratatatatata. Omba kwa nguvu, omba kwa nguvu, omba kwa nguvu. Yes, nani ametuma hilo shauri? Nani ametuma hilo shauri? Omba kwa nguvu, fyeka. Shatatatatata. Nataka utume moto, tuma moto ukateketeze, ukateketeze vikao vyao, hivyo vikao walivyokaa, wamekaa angani, wamekaa ardhini, wamekaa popote. Leo shababababababa, shabababababa, shabababababa. Kila kikao, kikao cha wachawi, kikao cha washirikina, kikao kilichofanyika, kikao kilichofanyika, hicho kikao, hicho kikao, hicho kikao, shababababababa. Piga hicho vikao, vikao vyao, vikao vinavyojadili, vikao vinavyojadili hilo shauri la kukuharibu wewe. Kimefanyika wapi hicho kikao? Wapi? Makaburini, wanapofanya vikao kila siku, wanakofanya vikao kwenye miti mikubwa, wanakofanya vikao. Shebekete ratatatatata. Bomoa vikao. Rikatatatata, shantarababa, rikachatata, shandarababa, shenterebebe, reketetetete, shentere, rakatatata, shantarababa, yeketetele, reketerebebebe, rotorobobo shanda, shakababababa, rakataraba, vunja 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 vunja. Yes, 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 yes. Rikatarababa, shababababa, rikatatatata, mashakata. Ongeza nguvu, ongeza nguvu, ongeza nguvu, ongeza nguvu. Shabababa, shabababa, shabababa. Speak, speak, speak. Shantarababa, rakatarababa, rabababababa, rikaterebebe, rikatatatata, rikatatatata. Yes, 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 yes. Rikatarababa, rakatarababa. Yes, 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 yes.
Ongeza, ongeza nguvu. Ongeza nguvu. Ongeza nguvu. Ongeza nguvu. Ongeza nguvu. Shatarababa. Shantarababa. Shikatatatata. Shantarababa. Rikatatatata. Shababababa. Ratatatatata. My Jesus, my Jesus, my Jesus. My Jesus, my Jesus. Rikatatatatata. Shakababababa. Ongeza nguvu. Ongeza nguvu. Ongeza nguvu. Kuna kitu naona kwenye ulimwengu wa roho. Kuna kitu naona kwenye ulimwengu wa roho. Shantarababa. Shantarababa. Shakatatatata. Shatarababa. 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 Ongeza maombi, ongeza maombi. Ongeza maombi. Ongeza maombi. Rashantarash. Shakababababa. Yes. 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 Unaona kitu kinatokea. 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 Unaona watu wanafunguliwa. Unaona watu wanafunguliwa. Right now. Right now. Ni wapi wamekuweka? Ni wapi wamekuweka? Leo shabababababababa. Fiatua. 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 Shatatatata. Rika baba baba. Rika baba baba. Toa. Mashakatatata. Ratatatatata. Yes, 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 yes. Yes, niangalie, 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 niangalie. Ona, nisikiliza. Weka hivi mikono, weka hivi mikono. Anza kufanya hivi, fyeka kabisa. Fyeka kabisa, fyeka kabisa. Nataka uombe kwa nguvu. Kuna kitu utasikia kinakuachia. Utasikia kuna kitu kinakuachia. Utasikia kuna kitu kinakuachia. Sasa hivi. Yes. Fanya hivyo kwa nguvu. Fanya hivyo kwa nguvu. Unaona? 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 Unaona unaachiliwa. Unaona unaachiliwa. Unaona unaachiliwa. Unaona hiyo nguvu nakuachia. Yes, sakatatata. Rata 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 rata. Unamwona huyo? Msaidie, nguvu ya Mungu ni kubwa. Unaona wanaanza kukimbia. Wanaanza kukimbia. Hao. Piga kelele, ng'oka. Unafunguliwa huko huko. Piga kelele. Chemka. Unaona mizimu inakimbia. Unaona waliokuloga wanaanza kukimbia. Fyeka. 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 Shatatatata. Shatatatata. Malizia kwa nguvu, malizia kwa nguvu, fyeka. Mashatarabakatatata. Unaona, unaona, unaona. Hilo joka linakatika. Hilo joka linakatika. Hilo joka linakatika. Fyeka hilo joka. Unamwona, unamwona huyo, unamwona huyo, unamwona huyo, unamwona huyo. Yes, unayefuatilia maombi haya, unaona nguvu ya Mungu inavyopenya. Inapenya, inapenya, inapenya. Fyeka, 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 fyeka. Shatatatata, shatatatata. Ra, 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 ra. Yes. Unaona anavyokimbia? Unaona anavyokimbia? Unaona anavyokimbia? Unaona anavyokimbia? Shabakatatata. Shaba, shaba. Retetetetete. Rasatata. Rasatatatata. Huyo mwanamke walipanga kuua uzazi wake, lakini wakati niko hapa naona huyo nyoka aliyejiviringisha kwenye hilo tumbo anaondoka. Kuna nyoka alimtuma kwenye hilo tumbo. Unamwona huyo nyoka? Unamwona huyo nyoka? Unamwona huyo nyoka? Unamwona huyo nyoka? Alikaa kwenye tumbo, msaidie huyo. Unaona, naona wako saba. Wako saba. Huyo nyoka, huyo nyoka, huyo nyoka, huyo nyoka, huyo nyoka. Msaidie, kuna nyoka huyo. Kuna nyoka huyo. Kuna nyoka. Unamwona nyoka? Unamwona nyoka? Unamwona nyoka? Unamwona nyoka? Unamwona nyoka? Huyo nyoka mwingine, nyoka mwingine kwenye tumbo, amejivingisha kwenye tumbo. Haya nyoka, we nyoka amekaa kwenye tumbo, nyoka amekaa kwenye tumbo, nyoka amekaa kwenye tumbo, nyoka amekaa kwenye tumbo. Haya chomoka, haya chomoka, haya chomoka, haya chomoka. Shababababababababa. Yes, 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 yes. Ndio maana alimwambia mwanamke huyo hatazaa. Walisema hatazaa, walisema hatazaa. Leo huyo nyoka namng'oa, namshatua, fiatua. Shababababababa, shababababababa, shababababababa. Fyeka we nyoka, fyeka. Fyeka we nyoka, fyeka we nyoka, fyeka we nyoka, fyeka we nyoka. Ratatatatata. Unaona huo ugonjwa, unaona huo ugonjwa, Unaona ugonjwa aliokutumia, unaona ugonjwa aliokutumia, unaona ugonjwa aliokutumia, unaanza kukimbia sasa hivi. Aya, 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 chomoka, toka hicho alichokulisha. Tapika uchawi, tapika uchawi, huo uchawi aliokulisha. Ya makatarabababababa. Yes, huyu anamwambia hata akiombaje, hataolewa, hata akisemaje utaolewa. Hilo pepo la kutolewa, hilo pepo la kutolewa nalifyeka. Shatatatata. Yes, unaona linavunjika hilo pepo, linaharibika hilo pepo. Unaona ile pepo linavunjika, unaona ile pepo linang'oka, unaona ile pepo linang'oka. Ratatatatata. Achia binti huyo, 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 achia binti huyo. Shabababababababa. Unaona anakimbia, unaona pepo anakimbia, unaona pepo anakimbia, unaona pepo anakimbia, unaona pepo anakimbia. Haya mara saba, haya mara saba, haya mara saba. Umeingia njia moja, utatoweka kwa njia saba. Haya, toweka kwa njia saba, toweka kwa njia saba, toweka kwa njia saba. Shabababababababa. Hilo shauri la uharibifu, wanasema utakaa ushike pesa hata ikiwaje. Hilo pepo lilokufunga usipate, usishike pesa leo. Vunja hilo pepo, vunja hilo pepo. Shababababababa, fyeka, fyeka, shebe te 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 te, shiba katata, fyeka, mashentere. My Jesus. Oachi ninyauke, oh na kupenda,
Penda
uninyunyiziaye maji
siaye maji wakati
wakati wa ukame, uachi ninyauke, oh na kupenda.
wachi
Inua mikono, sema leo natamka kwa jina la Yesu, kila shauri alilolifanya, shauri alilolifanya ili kuharibu hatima yangu, kuharibu maisha yangu, hilo shauri leo naenda kulivunja kwa damu ya Yesu.
leo natamka kwa jina la Yesu, kila shauri alilolifanya, ili kuharibu hatima yangu, kuharibu maisha yangu, hilo shauri leo naenda kulivunja kwa damu ya Yesu.